Gani mwanafamilia wa Together Online, kwa tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Cappuccino Tunda pamoja na mzazi mwenzie ambao ni Whozu. Leo bana Whozu anasherekea, anatimiza miaka kadhaa, anatimiza miaka kadhaa kwenye maisha yake toka ameingia duniani. Na tetesi iliyokuwepo ilikuwa inasambaa sana, watu walikuwa wanaongea ni kuhusiana na mwanadada Tunda kusemekana au kudaiwa ameshaachana na Whozu. Hivi karibuni juzi kati akaja kuonekana amemposti Whozu akiwa amebeba mtoto wake, lakini watu wakaja juu wakisema kwamba maisha yamemshinda, alijifanya anaweza, akabidi akamwacha mshikaji akakimbia akaenda zao Kilimanjaro, lakini sasa hivi mambo yamekuwa magumu, amebidi arudi Dar es Salaam na mtafute Whozu waendelee na maisha yao kama kawaida. Watu akamaindi akasema kwamba akamtukana Juma Lokole, akadai kwamba umetumwa, si vitu kama vile umepewa pesa uweze kuniongelea, lakini watu wakaenda mbali kusema kwamba inaonekana sasa hivi hana mwanaume na anampenda mshikaji Whozu, sema tu kujifaragua, lakini vile vile ni issue za kukosana. Unajua mnaweza mkakosana mkatibuana kiasi kwamba kila mtu akabeba vya kwake akaenda zake. Kwa hiyo huenda Tunda walikosana na mshikaji wake akawa amefikia hatua ya kuondoka kwenda kwao, kwa sababu kuna watu walianza baada ya kusemekana Tunda ameachana na Whozu, ikasemekana Tunda yupo na Idi Santos, mdogo wake na Diamond Platnumz, lakini vile wengine wakasema kwamba yupo na Patrick Kanumba, dogo mwigizaji huyu. Kwa hiyo alikuwa maana yake anabadilisha, anafanya rotation. Kina Official wakaanza kulalamika, mara kawachukulia mabwana vitu kama vile. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anakuja na la kwake kulingana na jinsi alivyomkuta. Sasa hivi bana, siku ya leo ambayo Whozu atimiza siku yake ya kuzaliwa, anatimiza miaka kadhaa, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mwanadada Tunda au Cappuccino kama Cappuccino ameweza kumposti na kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa huyu mwanaume wake. Ameposti lakini akafungia comment kwa sababu alijua kabisa kinachofuata baada ya kuposti mimi hapa ni kutukanwa sana, kwa sababu nilikuwa nimeshawaaminisha watu mimi sipo na huyu mwanaume tena, lakini sasa utakaponiona na nimerudi kwake, maanake atatukanwa sana. Yeye ameposti tu na kusema kwamba happy birthday Baba Laura, Mwenyezi Mungu akaendelee kukubariki na kukupa umri mrefu zaidi. Binafsi nakupenda sana sana sana, na unajua una nafasi yako special kwenye moyo wangu. Nakupenda big time, baby daddy, nakupenda sana. Unaona maneno mazito kama hayo. Ninajua, anasema kwamba ninajua, unajua nakupenda sana na unajua una nafasi kubwa sana, una nafasi special kwenye moyo wangu. Nakupenda big time, baby daddy wangu. Akasema pale moja love, lakini akapost akuishia hapo tena, akapost picha nyingine ikimuonyesha yupo yeye mtoto wao. Mtoto anakuwa sana ise, mtoto anakuwa, lakini naona pia mtoto amemvalisha macheni. Okay, kwa sababu ni wa kike. Maana wasema kwamba madini ya dhahabu sio mazuri kwa mtoto vitu kama vile, lakini kwa mtoto wa kiume. Akaja akaposti na kusema kwamba happy birthday dad, akaweka emoji ya love, Cappuccino kama Cappuccino. Naona hapa ndo kidogo amefungulia comments na watu wameweza kushusha maoni yao hapa. Namuona hapo Wolper akaja kwa emoji ya love, Barnaba Kraski akaweka emoji ya love, Kashido akaweka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba wazazi hawaachani siku zote, huwa wanapumzishana tu. Yaani nimefurahi sana Whozu kurudiana na Tunda. Mwasi kwamba ameamua kutufungulia comments maskini. Njooni huku muone. Kashafungua comment anasema wanafiki sura zao watoweka wapi jamani, waliosema kwamba mmeshaachana kumbe bado mnapendana wenyewe. Lakini yalikuwepo haya mambo yalikuwa yanaongelewa sana, wameachana wameachana, kwa huenda wamerudiana, kwa sio mbaya, na sishangai. Huyu anasema kwamba Mange Kimambi sasa maskini wa Mungu alisema wameachana, ameaibika hadharani mchana kweupe. Jennifer Kanumba akasema kwamba inatosha dada. Huyu anasema kwamba Mange kafanyaje ikiwa Tunda mwenyewe ndo alisema, alafu hao ni wazazi na sio madui, so ajabu sio ajabu kupiga picha kwa pamoja. Waweza kuwa wameachana lakini bado wakawa wanakutana kwa ajili ya mtoto wao. Ndio hivyo tu, mimi nahisi wameshaachana kweli, lakini bado wanakutana kwa ajili ya mtoto. Lakini sasa ujumbe wa Tunda unasema kwamba Mwenyezi Mungu akaendelee kukubariki na kukupa umri mrefu zaidi. Binafsi nakupenda sana sana sana, na unajua una nafasi yako special kwenye moyo wangu. Kwa hiyo ni hapo kweli hapo, anaandika maneno mazito sana ya kimapenzi, anamuelewa sana mwanaume wake ambao kazaa naye. Huyu anasema kwamba wanafiki sura zao watazificha chini ya vitanda. Wanasema fake smile.
Sasa ungevaa tu hiyo t-shirt leo jamani. Wanasema inatosha dada. Wanasema mapapai on the wanasema kiukweli anti yangu hapa kawafunika sana. Wanasema we naye unawapa wambea kazi sana, mara mmeachana, mara uko naye. Aisee, tunateseka sana sisi wambea, tuhurumie basi. Wanasema mmefanana wote, yani siku hizi akili na muonekano umeanza kufanana. Wanasema wale wambea wako wapi jamani waliosema wameachana na hawatarudiana? Kiko wapi jamani? Mange njoo uone huku familia imesharudi. Wanasema kwamba nyonga wako mkaliaini karudi rasmi. Wanasema happy birthday Baba Rola. Wanasema kwamba happy birthday to him. Wanasema kwamba kufanana sasa jamani, hadi umeanza kufanana wote watatu, mtoto mwanaume na mwanamke, wote mnafanana. Wanasema love you to see you together. Wanasema kwamba hadi la jamani. Wanasema kwamba mwingine Mungu awalinde siku zote mkawe na familia bora na imara. Huyu mwingine anasema kwamba du, nimependa sana kwa kweli baada ya kuona mmerudiana. Hicho kitu nakipenda sana kiukweli sana sana sana. Wanasema kwamba siku zote nafurahia kuona mkiwa happy. Whozu, kaa na mke wako, achana na maneno ya walimwengu. Wanasema forever together, happy birthday to him. Endeleeni kuishi na mkadumu katika pendo. Wanasema Wachaga huwa hatuachani, tunatishana tishana tu, lakini kuachana kwetu ni hasara kubwa sana. Hatuwezi kukubali kuachana hata siku moja. Huyu anasema kwamba e Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, msaidie huyu mtoto asifate tabia za Tunda. Amen. Huyu anasema kwamba asante Mamilo kwa kuwaaibisha mashetani wanafiki wenye roho mbaya waliosema mmeachana, kumbe wapi, ni wivu wao tu unawasumbua. Asante sana Whozu kwa kuweza kurudiana na mpenzi wako. Wasema kama beautiful mom, wasema kama Whozu na Tunda. Mashallah, mtoto wenu ni mzuri mno, nombeni mlee kwa mapenzi ya wote wawili, msije mkatengana mkamtesa mtoto wenu jamani, sio vizuri, haipendezi. Huyo ni malaika, mmepata katoto kazuri, Mungu amewabariki, mmepata mtoto mzuri, kwa hiyo naomba msije mkaachana. Hayo ni maoni ya mashabiki. Wanasema kwamba wasije wakaachana kwa sababu wamepata mtoto mzuri, kwa hiyo inabidi wamlee mtoto wao, mtoto apate malezi ya baba na mama kwa pamoja ili aweze kukua katika mikono salama salimini. Ya of course wafanye hivyo wasije wakasababisha mtoto akaja anakuwa bila baba, yuko mbali, mama yuko mbali, inakuwa sio, haipendezi kwa kweli. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyokuwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele pale, iguse mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification. Sisi tunapokupostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata updates kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.